Na TICTS. Kampuni hiyo inaitwa Adani Group. Adani Group huyu amerudishwa kufanya kazi eneo ambalo TICTS alikuwa anafanya kazi. Tulimfukuza TICTS kwa sababu ya ufanisi wake mbovu na alikuwa na vifaa duni vya kufanya kazi. Lakini jambo la kushangaza, huyu Adani Group amekwenda kufanya kazi, anatumia vifaa vya TICTS, anatumia wafanyakazi waliokuwa wanafanya na TICTS. Serikali TPA inamlipa fedha huyu Adani Group. Wao wanamwita ni kampuni inaendeleza kufanya operation, shughuli za uendeshaji wa bandari maeneo yao. Unauliza swali, kama tuliweza kumuondoa TICTS kwa sababu ya ufanisi mbovu, tunawezaje kumrudisha huyu Aidan ambaye hajulikani ufanisi wake, hana mitambo, hana wafanyakazi, anakuja kuendeleza kufanya kazi iliyokuwa inafanywa na TICTS kupitia mitambo ya TICTS na wafanyakazi waliokuwa wanafanya chini ya TICTS? Tunataka ufanisi wa namna gani? Na huyo analipwa fedha na serikali. Sisi tunajiuliza kwamba inawezekana huyu TICTS amerudi tena bandarini kwa mgongo wa Adani Group. Lakini tunajiuliza ni utaratibu gani uliotumika kumpa huyu, ile tunasema competitive bidding, kutangaza tenda. Lini tenda ilitangazwa kwamba huyu Adani Group anakwenda kufanya operation katika maeneo ambayo TICTS alikuwa anafanya kazi? Makubaliano yakoje? Kwa sababu kwa taarifa ambazo tunazo, huyu Adani Group anamlipa TICTS kwa kutumia mitambo yake, mitambo ambayo sisi tulisema haina ufanisi, ila Adani anaendelea kuifanya kwa kumlipa TICTS. Haya ni mambo ambayo serikali inapaswa ije na majibu. Tunaelewa TPA inakusanya fedha sasa hivi, ila shughuli za uendeshaji zinafanywa na Aidan. Aidan hana vifaa, Aidan hana wafanyakazi, anaendelea kutumia vifaa vya TICTS, anaendelea kutumia wafanyakazi waliokuwa wanafanya TICTS, analipa fedha na serikali. Analipwaje fedha? Anafanya kazi gani? Ufanisi gani Adani kauleta? Sisi tunaona hili ni jambo ambalo serikali ya Chama cha Mapinduzi inapaswa ije na majibu. TPA ije na majibu. Hakuna haja ya kuficha ficha. Sisi ndio tulisimama madhubuti kutaka huyu TICTS iondoke kwa sababu ina ufanisi mdogo. Leo hii anasemekana TICTS ameondoka, lakini vifaa vyake ndio vinavyotumika, wafanyakazi wa TICTS ndio wanaofanya kazi, alafu anasema kuna Adani Group ndio anafanya operation. Kwa ufanisi gani ambao tunataka tupate? Kwa ufanisi gani tunataka tupate? Kwa hiyo sisi tunaona kuna jambo haliko sawa, kuna aidha kuna upigaji unaendelea katika jambo hili, na tunamtaka Mheshimiwa Rais, namuomba Mheshimiwa Rais aliangalie swala hili. Kuna uwezekano kuna watu wanafanya upigaji, maanake haiwezekani uchukue kampuni ambayo hakuna tenda iliyotangazwa uipe kuendesha operation za bandari, kampuni ambayo haina vifaa, kampuni ambayo haina mitambo, kampuni ambayo haina wafanyakazi, na unailipa fedha. Unalipa fedha, kampuni inafanya nini? Inafanya nini kampuni? Kwa sababu kwa mkataba ulioingiwa kati ya TPA na TICTS ni kwamba TICTS ikishamaliza kufanya kazi, mkataba wa TICTS ukiisha, mitambo yote inakuwa chini ya TPA. Baada ya TPA kumlipa fedha TICTS, TICTS mpaka sasa hajalipwa fedha na TPA. Kwa hiyo mitambo Tumika pale bandarini haipo chini ya TPA, na ndio maana Aidan Group anaikodisha mitambo kutoka kwa TICTS. Alafu tulikataa ile mitambo kwa kusema haina ufanisi, alafu tunamleta Aidan atumie mitambo tuliyosema haina ufanisi, tunamlipa Aidan kwa kipi? Kwa hiyo sisi tunaona kuna mwanya wa upigaji unaendelea bandarini, serikali itoke iseme. Kuna ufisadi unaendelea, serikali itoke iseme kwamba huyu Aidan alipatikanaje, alipatikana kivipi, ushindani wa tenda ulikuweje na makubaliano ni yapi?
Ili.